Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza msajili wa hazina Lawrence Mafuru kuhakikisha matenki ya kuhifadhia mafuta ya kampuni ya kuhifadhia mafuta TIPER yanamilikiwa na serikali kwa 100% ili kuepukana na wizi wa mafuta unaosababisha hasara kubwa kwa serikali. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo leo jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya kushtukiza katika eneo la kuhifadhi na kusambaza mafuta lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Harriet Shija ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ilianzia mamlaka ya bandari nchini TPA, ambapo aliambatana na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa pamoja na msajili wa hazina Lawrence Mafuru na kupata nafasi ya kukagua mitambo ya kupima mafuta iliyoanza kufanya kazi hapo jana. Waziri Mkuu Majaliwa akahoji kwa nini mitambo hiyo inayojulikana kama flowmeter ilikuwa haifanyi kazi kwa takriban miaka 5 na kumtaka afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo nchini WMA Margaret Chua kutoa maelezo.
Kwenda wewe utaniandikia saa 11 niletee barua yako ya kuniambia kwa nini ulichukua hatua ile na hatua zote ulizozipitia za kufunga zile mashine zisifanye kazi. Alafu kwenye barua yako niambie kwa nini mashine imeanza kufanya kazi jana wakati mimi nakuja.
Kisha msafara wa Waziri Mkuu ukaelekea katika bomba la mafuta linalomilikiwa na Tanzania na Zambia, Tazama Pipeline, ambapo ujenzi wa mita mpya za bomba hilo unaendelea na kuelekea eneo la Vijibweni Kigamboni katika matenki ya kuhifadhi na kusambaza mafuta ya kampuni ya TIPER. Akiwa katika eneo hilo, Waziri Majaliwa ametoa agizo kwa msajili wa hazina Lawrence Mafuru kuhakikisha serikali inamiliki 100% ya tenki kuhifadhi mafuta na si 50% kama ilivyo sasa, ili kuepusha wizi wa mafuta unaosababishia serikali hasara kubwa.
Haya matenki, msajili wa hazina, bora wachukue kwa 100%, alafu watu wa PICL wao ndio wanaagiza mafuta kwa banki, wanasave wapi? Wakati mwingine hata mgogoro huu wa kugawagawa mita zifanye kazi kwa sababu hana namna ya kucontrol, hana matenki. Na leo hatuna fedha kumpa. Ni wewe ndio kupe fedha ya kujenga matenki. Hana. Lakini tuko na matenki yetu. Tengeneza utaratibu, muone wanasheria wa serikali namna ya kusitisha partnership yenu. Alafu miliki kwa 100%, wewe zungumza na PICL.
Aidha, Waziri Majaliwa ametoa muda wa mwezi mmoja kwa serikali kuhakikisha inaondoa bomba la kusambaza mafuta lililokuwa limefungwa na kampuni ya Oryx Energies bila kibali cha serikali na kuwataka mamlaka ya bandari TPA kuhakikisha mafuta yanayoingia nchini yanalipiwa kodi ili kuongeza pato la serikali. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.